Majukwaa yao yana nini? Mbona ni ya kawaida?
Tusubiri, tusubiri Jobu.
Ah, tusiwe na haraka bana.
Sawa.
Kubwa limefanyika huko mkoani Singida ambapo Singida Black Stars rasmi wameuzindua uwanja wao leo katika mkoa wa Singida ambao unafahamika kama Airtel Stadium ambako ndio wadhamini wakuu wa huo uwanja. Lakini kubwa zaidi ni mechi ambayo imechezwa kati ya Singida, mechi ya ufunguzi wa uwanja huo, Singida dhidi ya Young Africans, mechi ambayo imetamatika kwa dakika ambazo zimechezwa hazikutimia 90, lakini moja kwa moja ikaweza kuhusika. Ikangalombo akaingia kambani na mengi zaidi yameendelea kuzungumzwa kutokana na hilo. Kila mmoja amekuwa na maoni yake kuhusiana na kile kitu ambacho kimeweza kutokea mkoani Singida. Jambo kubwa sana wameweza kulifanya Singida, licha ya kwamba bado kuna mapungufu baadhi ama madogo yanaonekana katika huo uwanja. Watu wanahitaji kuona sehemu ambao watu watakaa, kwa sababu pichi kila mmoja amevutiwa nayo, lakini eneo la watu kukaa imekuwa kidogo ni changamoto. Hivyo kila mmoja anatamani kuona eneo la kukaa linakaa sawa, lakini wameweka wazi kwamba kila jambo linaanza kwa hatua. Kila jambo linaanza kwa hatua, hivyo na wao wanaenda kufanya taratibu kuboresha ili kila kitu kiende sawa, kwa sababu sio jambo dogo kwa hatua ambao wameweza kuifikia. Hata vilabu vingine wameshindwa kufanya, hata vilabu vingine ambavyo tayari wana viwanja vilivyokamilika kama Azam FC walianza taratibu taratibu katika kukamilisha kila kitu. Hivyo kwanza hatua wameanza ya kwanza, lakini baadaye mambo mengine yataweza kufuata. Tuambie maoni yako kwa namna ambavyo umeutazama mchezo, lakini kubwa zaidi kwa uwanja ambao umezinduliwa rasmi na Singida Black Stars. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.